Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua temia hapa. Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele, utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update za kimichezo za kila siku na kila wakati. Uwe nje ya mipaka ya Tanzania, lakini ndani ya Tanzania unakuwa mtu wa kwanza kuzipata taarifa hizo mara baada ya kusubscribe na kutani on notification. Hatimaye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kurudi tena kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League mara baada ya kuibuka na ushindi wakiwa ugenini kule Kaitaba mkoani Kagera, wakichakaza vibaya kwelikweli mwenyeji wake timu ya Kagera Sugar, ambapo Simba Sport Club kabla mchezo huu walikuwa na michezo 12 wakiwa katika nafasi ya pili, huku Azam FC akiwa na michezo 15 na timu hiyo Azam FC ikiwa na michezo 15 ikiwa na alama zake 33, huku Simba Sport Club alikuwa na michezo 12 akiwa na alama 31. Hivyo basi kwa maana ya mchezo huu kukamilika, Simba Sport Club anapanda mpaka nafasi ya kwanza akiwa amefikisha michezo 13 na alama zake 34, ikifuatiwa na Azam FC mwenye michezo 15 akiwa na alama zake 13. Young African akiwa nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo 12 pamoja na alama zake 30. Singida Big Star akiwa nafasi ya nne akiwa na alama 30 akiwa amecheza michezo 14. Tabora United nafasi ya tano akiwa amecheza michezo 15 akiwa na alama zake 25. Singida Big Star akiwa na alama 20 akiwa amecheza michezo 14. Mashujaa wakishika nafasi ya 15, Mashujaa wakishika nafasi ya saba akiwa amecheza michezo 15 ambapo ana alama 19, huku JKT Tanzania akiwa na alama zake 19 akiwa amecheza michezo 14. KMC akishika nafasi ya tisa kwa michezo 15 akiwa na alama 18. Coastal Union ya Tanga ikiwa na alama 17 ikiwa imecheza michezo 15. Hizo ndio timu bora 10 bora ambazo nimeweza kuandalia katika siku ya leo. Subscribe chini ya video kupata habari zetu za michezo za kila siku na kila wakati. Bye bye, I see you the next time.